Asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi yule yule wa jana na leo. Ni mimi basi yule yule wa jana na leo, nikimaanisha kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasya huko ulimwenguni bado wanakubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wakiamini ya kwamba njia pekee ya wao basi ni kutumia mtoto wa bunduki kama sehemu basi ya wao kuweza kumaliza ama kutatua changamoto zao, kwa kuwa wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Mimi katika ukuu wa Mwafrika nasema ya kwamba acha basi acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee kumalizana. Kiongozi mkubwa kabisa wa kundi la Hezbollah, namzungumzia anaitwa huyu Nasrallah, basi amekoswakoswa kuuawa, amekoswakoswa kuuawa huko Beirut. Kumbuka na kukumbusha mimi ya kwamba Israeli imeua viongozi wote. Kumbuka Israeli imeua viongozi wote wa ngazi za juu wote wa Hezbollah, lakini wao wanakuambia kwamba akifa mtu mmoja anakuwa amekufa shahidi. Ni mambo ya kiimani. Wakifa wawili anakuwa amekufa shahidi, wanaweka mtu mwingine. Kwa mfano alivyokufa Ismail Haniyeh, alipigwa bonge moja la kombora akiwa pale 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 ndani ya Teherani, bonge moja la kombora Ismail Haniyeh, wakasema hapana, amekufa shahidi. Na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanakwenda mbali zaidi, wanakuambia kwamba huyu amekufa kifo kizuri, amekufa kifo kizuri. Kwa mfano kwa wale wapiganaji wanaopigana jihadi, wale ambao wanapigana jihadi, wale ambao wanapigania ardhi yao, wale ambao wamechoka na ukandamizaji, wale ambao wanataka wasimame wao kama wao, wale wote wanaopigana jihadi, kifo alichokufa Ismail Haniyeh au kifo alichokufa nani yule ndugu yetu Kasim Suleimani, ama kifo alichokufa kina Faruku, ama kifo alichokufa kina Ibrahim Raisi, ama kifo alichokufa kina Abdulrahman, ama kifo alichokufa viongozi mbalimbali. Ukirudi nyuma kidogo unazungumzia wakina Musa Abu Ali Azrakawi. Ukirudi nyuma kidogo unazungumzia juu ya kina Osama Muhammad bin Laden. Ukirudi nyuma kidogo unazungumzia juu ya viongozi mbalimbali wakina Ali Baghdadi, wote wale katika Uislamu, wote wale katika jihadi. Inasemekana kwamba katika imani inasemekana kwamba wamekufa kifo kizuri, wamekufa wakiwa bado shahidi, kuona kwamba wamekufa wakiwa wanapigania kile ambacho wao wamekuwa wakiamini kwamba ni chema zaidi. Hivyo hawaogopi kufa, hivyo hawaogopi kuumia, hivyo wanaendelea na mapambano. Asante sana ndugu yangu Shwaba Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi. Asante sana ndugu yangu Honest, mkurugenzi wa kitambaa cheusi. Asante sana ndugu yangu basi Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Huyu ni mkurugenzi wa Samuswaga Contractor Electrical Company kutoka Mpanda huko Tanzania. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Uko tayari kujiunga nasi katika ulimwengu wa maarifa na taarifa? Utapiga 07 62 15 50 25. Ukiwa uko tayari, ufungue akili yako, ufungue fikra zako, usiwe mtu ambaye umekaa unaamini kitu kile. Dunia ni pana, dunia ni pana sana hii, na katika upana wake dunia ina mapana mengi sana. Usikubali kila siku kujifunze kitu kipya, kujifunze kuto kujifunza mambo mapya kila siku, ili usije kuwa mtumwa, ili usije kuwa sehemu ya wale 94% ambao wamelala usingizi wa pono, hawajui chochote, maskini ya Mungu, hawajui chochote kinachoendelea hapa duniani. Sasa namba ni hizo ambazo nimekuwekea hapo. Sasa kifupi ni kwamba viongozi wote ambao wamekuwa wakifa huku wakipambana, wote ambao wamekuwa wakifa huku wakiwa wanapambana, wanapigania ardhi yao, wanapigania utu wao, wanapigania rasilimali zao, wanapigania maadili yao Mashariki ya Kati, wote wale wanasema wamekufa wakiwa mashahidi. Utakumbuka hata wazungu pia Christopher Columbus, sisi Christopher Columbus tunamchukulia kama ni moja ya discover, eti aliyegundua Amerika, ni sawa. Wanasema it's good that they discovered for themselves. Kwamba waligundua Amerika, kwamba ndio pale Amerika alikuwepo watu pale Amerika. Walikuwepo watu pale Amerika, walikuwepo muda mrefu sana. The Red Indians walikuwa wako pale muda mrefu sana. Lakini Christopher Columbus mwaka 1492.
Na 92 akasema yeye ndo amegundua nini? Yeye ndo amegundua Amerika. Ni sawa, aligundua Amerika yeye ndio yeye ni wa kwanza kugundua Amerika, lakini aligundua Amerika kwa nani? Aligundua Amerika kwa wazungu wenzao. Umeona? Sasa Christopher Columbus wanamuona na kumchukulia kama ni shujaa wao, wamemjengea mpaka masanamu huko kama ni shujaa wao, lakini mwisho wa siku Christopher Columbus alikufa kwa ugonjwa wa ngono. Alikufa kwa ugonjwa wa ngono. Nakupa machache sasa kuhusu historia. Lakini yuko mwamba mmoja aitwa Amerigo Vespucci. Amerigo Vespucci. Amerigo Vespucci huyu ndo neno Amerika. Neno Amerika ni jina la mmoja ya wale wafanyabiashara wapelelezi wa mwanzo kabisa, anaitwa Amerigo Vespucci. Ndio maana Amerika ikapewa jina la Amerigo. Amerika ni jina la mtu anaitwa Amerigo Vespucci. Huyu ndo naambiwa sasa, huyu yeye, huyu ndo mgunduzi haswa aliyegundua basi Amerika. Lakini hakugundua kwa Amerika, aligundua kwa ndugu zake. Alikuwa mtu wa kwanza Amerigo Vespucci kugundua kwamba Amerika ni bara. Aligundua sio kwa watu waliokuwa pale, aligundua kwa ndugu zake. Vivyo hivyo ukienda mbali zaidi wakina Vasco da Gama, wakina Bartolomeo Diaz, wengi wakina William Mackinnon, wengi wakina Fernand Magellan, wengi na wengine wengi ambao walisema wamegundua maeneo tofauti tofauti, ndio waligundua, lakini hawakugundua kwetu sisi, waligundua kwa watu wengine. Wamejengewa masanamu. Wakina Francis Drake, wakina nani, Jesus of Rebecca, Francis Drake na mwenzake John Hanning, John Hawking. John Hawking na Francis Drake walikuwa wafanyabiashara wakubwa wa watumwa, waliua sana, lakini kule kwa Ulaya walitambulika kama ni watumishi wa Mungu. Walitambulika kama watumishi wa Mungu, wakajenga mpaka masanamu. Kwa ndivyo jinsi ilivyo. Ndivyo jinsi ilivyo. Hata Mashariki ya Kati hawa wakina Kasim Suleimani wabishi wamechinja sana Wamarekani, wamesumbua sana Marekani, wameharibu sana masuala ya Marekani. Hawa kule kwao watambulika kama ni wakombozi, wamekufa wakiwa shahidi. Wakina Ali Baghdadi usimzungumzie sana, Baghdadi usimzungumzie sana. Baghdadi sio hakuwa kama shahidi, yule alikuwa ni kibaraka wao, yule walimtengeneza wao, yule walimbrandi wao, alafu wakaja kumuua wao mwenyewe. Yule alikuwa ni Myahudi. Ila wakina Musa Abu Azrakawi walisumbua sana katika vita vya Iraki. Yule kwao alikufa akiwa shahidi. Sasa ukirudi nyuma katika ugomvi unaoendelea mpaka sasa hivi nikwambie tu kwamba fahamu tu kwamba wamekufa mpaka sasa hivi watu 1400 mpaka sasa hivi watu 1400 kwenda watu 1500 wamekufa hapo Lebanon mpaka hivi ninavyozungumza, Mpoki Buya Kamina Mwandagaza, na wengine zaidi ya 7,000 na wengine zaidi ya 7,000 hawa ni majeruhi. Hawa ni majeruhi. Huyo ni Myahudi. Myahudi huyu ambaye katika ulimwengu wa Kiislamu mataifa 22 ya Kiislamu yanamtambua kama ni gaidi namba moja, kwamba Benjamin Netanyahu ni kiongozi ambaye alitakiwa awe amefanyaje, awe ameshanyongwa. Alitakiwa awe ameshafanyaje, ameshanyongwa. Mpaka hivi ninavyozungumza, dunia ingekuwa inafuata ule usawa, inasimamia haki, inasimamia mambo vizuri. Benjamin Netanyahu mpaka hivi tunavyozungumza alitakiwa awe amekwisha nyongwa. Sasa anayemnyonga ni nani? Anayemnyonga ni nani? Sababu yeye mwenyewe pia mahakama ya ICC chini ya Wayahudi, mahakama ya ICJ chini ya Wayahudi, mahakama mbalimbali ziko chini ya Wayahudi, uchumi wa dunia uko chini ya Wayahudi, vitu vingi viko chini ya Wayahudi, mitandao, si social networks sijui na nini chini ya Wayahudi. Anayemnyonga ni nani? Anayemnyonga ni nani? Benjamini. Na hivi ninavyozungumza pale pale Lebanon pale wamekufa watoto 50. Hivi ninavyozungumza Mpoki Buya Kamina Mwandagaza, wamekufa watoto 50 hivi ninavyozungumza, na karibu watoto 400 ni majeruhi hivi ninavyozungumza. Hiyo ni Lebanoni naozungumza paka, hiyo ni Lebanoni. Ndio maana baadhi ya mataifa makubwa, Marekani, Uingereza, Ufaransa, wanasema bwana Israeli acha chonde chonde, mwanakwenda chonde chonde, tunakuomba sana, ukienda nenda umepakata. Ukirudi rudi umebeba, achana na vita, achana na vita, acha. Lakini Myahudi amesema hivi, Huyo ni amesema hivi kwamba hawawezi kuacha hata siku moja, ili wananchi 60,000 wanaoishi kaskazini mwa Israeli ili wawe na amani, ili waishi kwa usalama, ili wafurahie kwamba wao ni raia wa Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu, ili waweze kurudi. Inabidi serikali ya Israeli iingie gharama ya kuwafutilia mbali, kuwapunguza nguvu, kuwamaliza viongozi wote wa Hezbollah mpaka wajifunze kuto kuichezea Israeli, mpaka watu wengine baadaye waogope kuichezea Israeli. Anayeogopa ni nani sasa? Anayeogopa ni nani? Mbona waogopi sasa? Israeli piga sana Gaza, ponda ponda Gaza, vuruga vurugu Gaza, haribu kila kitu. Watoto 15,000 wameuawa pale Gaza. Wameuawa pale Gaza. Dunia ipo kimya. Marekani ambaye mnamuona kama ndo kiranja mkuu wa demokrasia duniani yupo kimya. Watoto 10,000 na ngapi? Na tano wamekufa pale Gaza. Na taarifa kwamba wamekufa watu 186,000. Hiyo taarifa unayoambiwa watu sio 40,000 sio kweli. Wamekufa watu 186,000 katika ukanda wa Gaza tangu vita vianze. Lakini bado mbona waogopi? Bado mbona waogopi sasa? Sababu kumbuka Hezbollah wamesimamia ukuta. Kumbuka chama cha Mwenyezi Mungu ndio wabishi balaa balaa tupu duniani, wamesimamia ukuta. Mbona waogopi? Mbali na kwamba Israeli anaua sana. Anaua sana Israeli. Anaua viongozi, anaua watoto, anaharibu makazi ya watu, usalama hakuna, lakini bado Hezbollah wamesimama, lakini bado wabishi wa Yemen wamesimama, lakini bado wabishi wa Gaza wamesimama, lakini bado the Palestinians jihadi, Islamic Jihad wamesimama, lakini bado the Resistance Army of Iraq wamesimama, lakini bado Israeli ataweza kuwamaliza wote? Huwezi maliza kizazi. Huwezi maliza kizazi isipokuwa wanafutana wao kwa wao. Sasa leo kidogo leo kiongozi wa Hezbollah amekosokoswa, na niliwaambia kwenye grupu Baba wa Kivita, nikawaambia Israel imeua viongozi wote wa ngazi za juu wa Hezbollah ndani ya siku 7, wamekufa wote, ilikuwa ndani ya siku 2 tu wameua wote wote. Na niliwaambia karibia watu 900 wamegeuka kuwa vipofu. Watu 900 wamegeuka kuwa vipofu kwa sababu ya vile milipuko, vile milipuko iliyotokea katika ile mifumo ya mawasiliano, paja, simu, redio za kwenye magari. Sababu Israeli ilibidi alianza na drama za kulipua vifaa vya mawasiliano, simu zinalipuka, redio za kwenye magari zinalipuka, radio calls zinalipuka, kompyuta zinalipuka, printer zinalipuka, vitu vingi vimelipuka. Watu karibia 900 wamekuwa kuwa vipofu, na watu karibia 3,000 wamejeruhiwa, na watu karibia 2,700,000 waliathirika zaidi na vilipuzi hivyo. Myahudi wa michongo michongo. Ukitudhuru tunakudhuru. Alizungumza Benjamin Netanyahu ya kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Waamaleki hao tunasema ni mamluk. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Kuna simulizi hapa katikati ambayo ipo kwamba kipindi ambacho wana wa Mungu wa Israeli wanavuka kutoka Misri wanaelekea Kanaani. Kanaani ambako hakukuwa kwao wala sio kwao, ila ni nchi ambayo tunasema ni nchi ya ahadi ya mababu zao ama ya babu yao Ibrahim, wanaelekea Kanaani. Hapa katikati hapa walikutana na wabishi, na walikuwa ni watu weusi. Walikuwa ni watu weusi wenye asili ya Afrika Magharibi. Wabishi wanapenda vita na mafuvu ya watu wanahifadhia chakula. Waamaleki wanaitwa ama Mamluk, ilikuwa ni jamii ya watu fulani hivi, Waamaleki hawa. Wanapenda vita alafu mafuvu ya watu wanahifadhia chakula. Walikuwa ni wavuta bangi wazuri, wapiganaji wa hodari, wako makini, hawaogopi. Kazi yao kubwa ni kuvamia vamia, kupiga kupora, kupiga kupora. Waamaleki walimsumbua sana Myahudi, walimsumbua sana Myahudi. Lakini Myahudi alipofanikiwa kupita pale kwenye ile zoga zoga ile, baadaye alirudi kulipa kisasi. Huyo ndo Benjamin Netanyahu ambaye anaamini kwenye visasi. Yeye ni visasi juu ya visasi na analipiza zaidi. Ukimdhuru na kudhuru zaidi.
Leo katika Umoja wa Kimataifa amesema hivi Netanyahu ya kwamba amemuonya Irani kwamba Irani ukitushambulia tunakupiga. Amesema ukitushambulia Irani akithubutu kuishambulia Israel tunakupiga. Amezungumza mbele ya viongozi katika kongamano ama mkutano wa Umoja wa Kimataifa UN. Amezungumza Benjamin Netanyahu. Ushawahi kuona hiyo? Hujawahi kuona? Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Asante sana, asante sana wote basi ambao mmeendelea kunifuatilia ili kupata taarifa na maarifa. Mimi mchambuzi mkuu ama mchambuzi wa wachambuzi.